Sasa majibu yakitoka, Yanga amepewa pointi 3 wakati Yanga walishasema hawaiamini kamati.
Ndio Yanga watafurahia. Yaani Yanga hapo watasema oyo, watasema CEO mitano tena na watasema Steven Mguto mitano tena, watafurahi. Ni unafiki kwenye ligi yetu. Lakini kingine nilisema naunga Simba mkono na iweke very clear. Watu waliniattack mtandaoni, watu wa Simba walikuja wakapongeza, watu wa Yanga wakaja wakawa wananivua utu wangu, wakawa wananivua utu, waniacha mtupu, na mimi hata sina shida. Na nikupe tu za ndani ambao uko hujui Bwana Rashid, za ndani mechi ya Simba na Yanga ipo, na leo nilikuwa najaribu kudodosa yanayoendelea. Unajua vikao bado ni vizito vinaendelea kule. Jambo limekuwa zito.
Jambo ni zito
Taarifa iliyopo kwa sasa, mechi ya dabi ya Kariakoo huenda ikafanyika mwishoni mwa ligi.
kwamba dabi kwa msimu huu ndo imeisha.
Imeisha, shughuli yao imeishia hapo, hawatacheza mchezo.
Hakuna dabi.
Hiyo number one, kwamba hatutacheza dabi.
Dabi
Yaani dabi yao imeisha. Hawatacheza maazimio. Na hapo akiwepo pia Engineer Hersi Said ambaye yeye ndo rais wa klabu ya Yanga kwenye kamati tendaji. Lakini ya pili, wanasema wao wanachotaka ni kupatiwa point zao tatu na kupatiwa haki yao. Kwa maana point tatu, yes, magoli matatu.
kama kanuni zinavyosema kwamba timu pinzani isipofika uwanjani upewe point
Yes. Lakini kingine, wao kama Young Africans wanasema hawana imani na bodi, kwa maana wajumbe wa bodi ya ligi kuu, kwa maana kamati, lakini wakawa mention pale kwamba hawahitaji kuwaona katika nafasi zao mwenyekiti wa bodi ya ligi kuu TPLB, mwamba kabisa kuitwa Steven Mguto mwenyekiti.
ya wajumbe wa bodi ile kamati. Almas Kasongo, mwenyekiti Stephen
Hawamtaki mwenyekiti, ameshindwa kusimamia misingi na kanuni za kuongoza mpira. Lakini pia wamtaki katibu mtendaji, boss CEO, boss wa bodi ya ligi Almas Kasongo, wanasema hawamwamini na wanataka TFF mara moja effective ivunje ile bodi, ivunje, waondoe wale Kasongo pamoja na mwenzake Mguto, walete watu wengine.
boss wa bodi ya ligi.
Hapo ndiko ambako amani itakwepo, itaendelea kutawala pale. Na wao wamesimamia msimamo wao, hakutakuwepo na mechi. Kwa hiyo wameweka vitu vikubwa ambavyo wao ndio maazimio yao mara baada ya kukaa katika hiko kikao.
Kuna mtu kaniuliza swali, Yanga hawana imani na bodi ya ligi, ile kamati ya masaa 72 hawana imani nayo, hawana imani na mwenyekiti mzee Steven Mguto, hawana imani na CEO Almas Kasongo. Kuna mtu kanigusia kwamba ikitokea hiyo kamati, kwa sababu leo nimemsikia mwenyekiti mzee Mguto anasema kila kitu kiko under control, wanaendelea kufanya uchunguzi, utakapokamilika watakuja na majibu. Kila utakachouliza wao wanakwambia watakuja na majibu. Mtu ananiuliza swali sasa, majibu yakitoka Yanga amepewa pointi 3 wakati Yanga walishasema hawaiamini kamati.
Ndio Yanga watafurahia. Yaani Yanga hapo watasema oyo, watasema CEO mitano tena na watasema Steven Mguto mitano tena, watafurahi. Ni unafiki kwenye ligi yetu. Lakini kingine wanasema nyani haoni kundule. Yanga wameshabebwa sana na hii kamati, wameshabebwa sana na bodi ya ligi. Wameshafanya vitu kibao, madudu mengi tu, na walikuwa wanawafurahia. Wakati ameteuliwa Steven Mguto alimpongeza, hongera sana Steven Mguto kwa kuwa mwenyekiti wa bodi ya ligi, lakini pia hongera sana Almas Kasongo. Lakini yote hayo Yanga wameshawahi kukiuka kanuni na taratibu mara kibao. Hiyo hiyo kamati leo wanaoikataa ilishawa favor kuna wakati. Ndio kama tu waamuzi wetu. Kuna muda inamfavor Simba, Yanga anakasirika, kuna muda inamfavor Yanga, Simba anakasirika. Kwa hiyo hizi timu mbili huaga wanataka kubalance mambo. Na mwisho wa siku kwangu mimi naweza nikasema kitu kimoja. Ukimsikiliza Steven Mguto kwanza amemind. Jana anaulizwa na chanzo chombo kimoja cha habari kwamba umewaona Young Africans walienda mazoezini na no, walienda uwanjani na walijiandaa na mechi wakafanya warm up na kila kitu. Akasema yeye anashangaa kwanza hajui kama Yanga walienda uwanjani kwa sababu tayari walishatoa taarifa kwamba hakuna mechi. Na akasema kwamba hao waliowaruhusu Yanga kuingia uwanjani, hao mabouncer waliowazuia Simba kuingia uwanjani wakawaruhusu Yanga kuingia uwanjani, imekuwaje Yanga wamepata urahisi na Simba walishindwa kuingia? Kwa hiyo ukiona hapo utakuta Mguto bado amesimamia msimamo wake kwamba Simba alizuiwa wai na Yanga wameruhusiwa wai. Kwa hiyo kuna maswali mengi yanaendelea pale. Lakini mwisho wa siku mimi kuna kitu ambacho nataka nikiseme. Baada ya mambo yote haya kutokea, bodi ya ligi inapaswa kuwa na meno. TFF inapaswa kuwa na meno. Wameendekeza hivi vilabu sana. Simba sio kwamba ni wapuuzi wamefanya hichi kitu. Na jana mimi kama uliangalia andiko langu nilisema mimi nawaunga Simba mkono. Ulipitia au hujanifollow?
Kwa nini? Mimi nimeona kila kitu nimeona.
Hujanifollow wewe.
Kila kitu nimekiona.
Hujaona? Barua ya Simba mimi nilivyoiona nikasema mimi nawaunga Simba mkono.
Kwa nini?
Nilisema nawaunga Simba mkono na iweke very clear. Watu waliniattack mtandaoni. Watu wa Simba walikuja wakapongeza, watu wa Yanga wakaja wakawa wananivua Vua utu wangu, akawa ananivua utu. Ananiacha mtupu. Na mimi hata sina shida. Nilisema naunga mkono Simba kwa sababu gani? Kuna muda ukifanyiwa ubaya na wewe fanya ubaya vile vile. Usisubirie kwamba eti iko siku tu mimi nitalipiza. Kaka, maisha ni mafupi. Unaweza kusema mimi nitalipiza, iko siku muda unaenda. Au kesho huwezi jua utakuwa uko sehemu gani. Kama unaweza kufanya jambo, fanya leo. Simba walichokifanya kwanza, walikataa unyonge. Unaelewa vizuri? Si wameonewa? Masaa mawili wako nje na basi lao, wanasubiria kwenda kufanya mazoezi. Kuna lijitu tu limeshiba, ameshashiba, ametoka zake huko, amekula, ameshiba vizuri, mwili una nguvu, unatamani kupigana, ameenda kukaa pale getini au ingii. Huyo mtu legitimacy hiyo, bondia huyo legitimacy ametoa wapi? Yaani huyo anajiita bouncer, legitimacy hiyo ameitoa wapi? Mamlaka hayo, nguvu hiyo ametoa wapi ya kuwazuia Simba? Simba na Yanga ni taasisi kwenye nchi hii. Simba na Yanga ndo mpira wa nchi, yani ndo taswira ya mpira wa nchi yetu. Kwa bouncer hilo lilitumwa na nani kwenda kuwazuia Simba? Kwa kuwazuia tu pale Simba masaa mawili ilikuwa ni kosa. Kwa Simba wamekataa unyonge. Simba wao kwenye imani yao ni kwamba wale mabouncer wametumwa na Yanga. Kwa Yanga wataki wao waingie kwenda kufanya mazoezi. Mabouncer wanasema wamekuja na msafara, wamekuja na magari mengi. Sasa magari wana kuhusu nini? Kwa sababu wale wakiingia pale watakwenda kufanya mazoezi ni wachezaji. Magari si yanaingia tu pale getini. Yeye amescort wachezaji wao. Wewe vipi bana?
Nimemsikiza Bugatti anasema kuna wazee walikuwa wanakaribia wamejaa Costa, wazee wafupi wafupi, lakini pia kulikuwa kuna mbuzi wa kutosha.
Sasa yale waona wapi?
Kulikuwa na mbuzi wa kutosha. Sasa watu mabausi wakawa wanajiuliza hawa mbuzi wanaenda wapi? Alafu wazee anasema bahati nzuri wale wazee waliokuwa kwenye ile gari wanalingana vimo, yani wamebarikiwa, wamelingana vimo wote wafupi wafupi. Wanaingia kwenye mazoezi usiku.
Hapo wazee wamekataa, hatuondoki.
Bana, mimi ngoja nimalizie na maswali mawili, umjibu anayekutazama. Maswali mawili umjibu anayekutazama.
Sawa.
Barua aliyoitoa Yanga inasema walifanya pre-match, viongozi wa Simba, kamishna, meneja, nani wote walikuwepo na wakakubaliana. Bodi ya ligi kwenye mkeka wao ule walitoa, wanasema wao pia bodi ya ligi waliandika kwamba Simba walikwenda bila kumtaarifu mwenyeji wa mchezo wala meneja wa uwanja. Simba wao wanasema wamezuiliwa kufanya mazoezi. Swali langu, Yanga watakuwa wanawazushia Simba?
Yanga hawazushi. Simba wanajua anachokifanya. Ndio maana Simba hata waongee kitu. Na Simba hawajali kwa sababu wanajua hawapokwi point. Hawajali kwa sababu wanajua pointi 3 haziendi Yanga, magoli 3 hayaendi Yanga, pointi 15 hawanyang'anywi. Wao wako safe. Yaani Simba wanachoamini wako safe. Na nikupe tu za ndani ambao uko hujui. Bwana Rashid, za ndani mechi ya Simba na Yanga ipo, na leo nilikuwa najaribu kudodosa yanayoendelea. Unajua vikao bado ni vizito vinaendelea kule. Jambo limekuwa zito.
Jambo ni zito kweli.
Taarifa iliyopo kwa sasa, mechi ya dabi ya Kariakoo huenda ikafanyika mwishoni mwa ligi. Yaani mechi zote zimechezwa. Mtu kashapasuka huko tayari, ushajua bingwa ni na. Alafu moja sasa ndo ataenda kuumbuka. Anaenda kuweka guard of honor moja ambaye tayari ameshapoteza ubingwa wake. Kwa sababu hapa unajua kuna mechi nyingi. Watu wamekariri mechi ya Simba kwa sababu ndio mechi ambazo zinaamsha Simba na Yanga, si ndio? Lakini kuelekea dabi ya Kariakoo, kwa sababu na nimesikia huenda ikafanywa mwishoni. Zimeshachezwa mechi zote, afu wanakutana wao kwenye mechi ya mwisho. Sasa moja hapo wanaweza labda ashapasuka. Unajua Simba na mechi na Ken Gold atasafiri, ana mechi na Dodoma. Lakini pili, haji kwenye mazoezi. Simba si walienda muda wenyewe wa mazoezi. Walikuwa wanaitaka mechi. Yaani mechi walikuwa wanaitaka. Sema Yanga wao nao walishashtukia hii game kwamba wanaweza wakapasuka.
Kwa hiyo Yanga ndio alileta kipengele.
Mimi nakwambia mpaka sasa hivi Yanga wao ndo wanaongea mjini. Kwa nini? Wanajua Simba msimu anataka ubingwa. Yaani kwa nini Yanga wanaongea kuliko Simba mjini? Simba si ndio waliofanya makosa? Haya, aliofanya makosa amekaa kimya. Yanga wameenda hadi Bunju kumtafuta Simba, unaelewa? Lakini Simba amekaa kimya, wanasema mamlaka zitaongea. Kwa nini?
Wananchi wameamua kwenda paka Bunju kwamba kipigwe.
Mpaka Bunju wameenda hata kugonga. Wanataka kugonga ukuta wa Simba ule. Yaani wanataka kipigwe, lakini ona Simba wao walivyokuwa wanataka mechi, kwa maana wanajiamini na kweli walikuwa wanaitaka ile mechi, kwa sababu walikuwa wanataka wadhihirishe kwamba msimu huu wana kikosi na wanautaka ubingwa mbele ya Young Africans. So to me sioni hiyo hicho ambacho alikuwa anajaribu kukielezea kwamba eti Simba amejivunja. Simba hajajivunja big time, lakini kingine walifuata misingi na taratibu zote. Ila Yanga wao kwa sababu mabouncer wale of course wamewalea, wameonyesha maziwa, wanawapanda kichwani. Kwangu mimi nahisi wale mabouncer wa Yanga wamewaambia nendeni tu mwazuie Simba, au kuna namna yoyote mabouncer wao wametumia ukorofi wao Sababu mabouncer wale wamelelewa, unajua. Wale mabouncer hakuna kipindi mabouncer wale wameshakuaga wapole. Na mabouncer wa Simba nimeshawahi kusikia kwamba wananyanyaswaga sana mabouncer wa Yanga. Yaani waga wanakunjwa kunjwa. Kwa hiyo mwisho wa siku Simba hajakimbia mechi na Simba anataka mechi. Ukitaka kujua hilo, kesho tunaenda KMC pale. Kesho uje uniulize hilo swali. Hii nimewapa kwa faida yenu. Kesho Simba anacheza na TMA pale.
TMA.
Utaona wachezaji wote ambao walikuwa wanasema hawapo, wapo pale. Achana Kamara, achana Shefondo Malone. Utaona hao ambao walikuwa wanaenda kucheza kwenye dabi wapo. So Simba alikuwa amejipanga na alikuwa anaitaka hii dabi. Na mwisho wa siku Yanga wanachokifanya ni kama vile wanampigia gitaa mbuzi. Kegerenge kegerenge kegerenge, wanampigia gitaa mbuzi acheze. Lakini mwisho wa siku kaka, Yanga watapeleka timu pale asubuhi. Dabi itapigwa. Sasa hivi wanasema amegomea dabi.
Tuliambiwa dabi haina kipengele. Tumalize kipengele kakileta nani?
Mpaka sasa kipengele wameleta mabouncer. Kipengele wameleta mabouncer, wameshiba maziwa.
Bana tukafuturu bana.
Hapo ni kipindi cha mfungo, sio mabouncer nguvu wanatoa wapi? Wanakulaga kimya kimya ni.
Ngoja tukafuturu bana.
Ila mwisho wa siku jamani, tuwaogope, yani tumheshimu sana shabiki. Hii naomba niongee kwa hisia. Dakika moja tunaiomba. Tumekaribia kufuturu. Dakika moja tunaiombeni. Jamani, tusifanye mambo ya hovyo.
Watu wametoka Iringa.
Watu wametoka mbali.
Nilikuwa naongea na Wamasai wametoka Longido.
Mtu anatoka Longido kaka ameuza ng'ombe. Mimi jamaa mmoja ameuza ng'ombe 7 kwa ajili tu ya hii mechi. Kabeba kijiji chake kaja hata nguo havagi wale. Kwa jamaa mmoja ametoka Bukoba Kagera, milioni amedondosha tiketi ya go and return.
Kuna watu wametoka Komoro, nilikuwa naongea nao.
Jamaa amelala 70,000 mara mbili 14, kwa maana 140,000. Jamaa ametoka UK, United Kingdom, amenipigia simu jana, amefika hapa na mimi nilikuwa nao na wafahamu mashabiki zangu. Kuna jamaa ametoka USA, watu wako hapa kaka, wamekuja kwa ajili ya hii mechi. Watu wametumia gharama, kuna watu wameinvest, watu wameuza mahindi kaka. Kipindi hiki mvua hainyeshi, huu ni mwezi wa 3, kijijini hamna mazao, mahindi yameungua.
Tulipita Arusha huko tumeona.
Si unaona mahindi yameungua?
Tumepita Arusha huko mahindi yanaungua.
Yanaungua, hamna mvua. Lakini mtu ameuza mahindi yake ya ndani kwa sababu ya dabi. Yaani dabi ni kama kamari. Yaani dabi ya Simba na Yanga ni kama mtu ana kamari au ni kama vile uraibu fulani. Yaani mtu,
Sasa bodi ya ligi nao kwa nini waliendelea kuwapa watu matumaini?
bodi ya ligi katika vitu ambavyo walifanya ni
Wanaendelea kuwapa watu matumaini, mechi ipo.
kaka, iliwapalia. Ile jambo iliwapalia.
Zito.
Kwa maana kwamba tukisema tu mechi ipigwe, Simba hawapo.
Mechi hamna.
Hawapo kambini sasa hiyo. Waanze kukutana wachezaji waje wafia ndondo ile. Wafia ndondo. Yaani Simba wameshavunja kambi usiku, alafu haya jamani tumekubaliana mechi inapigwa. Kaka wangekula 10. Simba wangekula 10. Sasa watu wameruhusiwa kwenda usiku, unajua usiku walienda wapi? Labda wameshaenda zao hapo Sinza, wameshaenda zao Tabata kula bata. Haya wafu wanakutana uwanjani, magoti haina uroto. Kaka wangekula 10. Kwa bora hata hiyo mechi haijachezwa. Bodi ya ligi walijua kabisa wao kuna mtu anaweza kupata kiama cha magoli. Kwa kwangu mimi tuwaheshimu sana mashabiki ambao wao ndio wana hype huu mchezo. What if hawa mashabiki wakasema okay fine, yes mnaamua kutuonea, hatuji. Kwa dabi yenu hatuji. Tutabaki na timu zetu za mikoani, hatuji kwenye Simba na Yanga, hataki upuuzi. Bodi ya ligi TFF mnawalea sana hawa jamaa. Okay fine, endeleeni kuwalea, hatuji, hatuleti hivyo viingilio. Yes ndio mnataka mpate viingilio kupitia sisi. Hatuji sasa. Mtu amefariki, shabiki wa Yanga ametoka Tunduma, kaenda maskini ya Mungu, amesubiria mechi pale, mechi hamna, kapigwa shoti, kapoteza maisha.
Pigwa na shoti. Wenge lile mwisho wa siku apigwa na shoti.
Jana wamemuaga na Yanga wamebeba ule msiba wote ule, wameubeba na wamesafirisha.
Na wameugharamia.
Sasa imagine mtu kafariki, ametoka akiwa na furaha kuja kuangalia mechi, amepoteza maisha kwa sababu ya upuuzi wa watu wachache. Haya, Mungu atawalipa hawa wote walioteseka. Kuna dada anaitwa Jessica Manji jana amechinja kuku kibao, anataka kufanya biashara pale.
Juzi.
Kalia kalia kama hayawani pale, anasema biashara hamna, nimepata hasara. Kuna mama amekanda unga mandazi kilo 20 anaenda kuuza pale muda wa iftari. Watu wameshatengeneza chapati, watu washafanya biashara, wanawaza biashara afu biashara hakuna.
TFF kuna mahala wanafeli. Bodi ya ligi.
Wanafeli kwa sababu wamewachia hawa jamaa wawaendeshe wanavyotaka. Huko ndio kufeli kwao. Mimi silaumu TFF kwa sababu TFF hapa haihusiki.
Bodi ya ligi.
Usirudie tena. Karia ni chombo kinachojitegemea kwa maana TFF, bodi ya ligi wamepewa mamlaka sana.
Anafanya kazi nzuri sana.
Karia, ukimsema Karia kaka na uwanjani utakuwa uendi wewe.
Anafanya kazi nzuri sana.
Kwa hiyo Karia fanya kazi yake. Bodi ya ligi wao kwa kweli kuna mahali wamekubali kuzidiwa na Simba na Yanga. Na mimi najua ni kwa sababu gani. Wamekuwa wakiwapiga faini sana, wamekula hela. Kwa hiyo wakiwagusa tu hawa jamaa wawili, hawa jamaa wakisema okay, sisi hatuchezi. Hivyo vile timu gani ambayo italeta hela hapa?
Bana, ngoja tukafuturu.
Mimi naondoka bwana.